Na hoteli ya Dusit D2 inayopatikana katika eneo la kibiashara la 14 Riverside katika jiji la Nairobi imefunguliwa upya baada ya kukarabatiwa kwa muda wa miezi 7 kufuatia shambulio la kigaidi lililoua zaidi ya watu 20 Januari mwaka huu. Mawaziri watatu na viongozi wengine wa serikali pamoja na ujumbe wa kimataifa ni miongoni mwa wageni mashuhuri waliojumuika na wafanyikazi wa Dusit katika hafla ya ufunguzi. Daniel Mule ana taarifa hiyo.
Wafanyikazi wa hoteli ya Dusit D2 Nairobi hawangeweza kuficha furaha yao walipojumuika na wageni walioalikwa kwa sherehe ya kufunguliwa upya kwa hoteli ya Dusit D2. Wafanyikazi sita wa hoteli hii ni miongoni mwa waliouawa na magaidi.
Today is less than 200 days since that event happened. Today we are opening this hotel again. Life is back. Business is back. The spirit and the strength of Kenyans is back. And nobody, no terrorist, nobody will kill the spirit of Kenyans and its visitors from coming to Dusit.
In the memory of an officer who was felled by a bullet from the terrorists. His name is Japheth Nduguja, and I'm sure that wherever he is, he feels strong that his life, he did not give up his life in vain, that we have bounced back as a people.
Usalama katika viingilio vya hoteli pamoja na ndani umeimarishwa huku wafanyikazi wakiwa tayari kuanza kupokea tena wateja.
Na furaha kubwa sana kufunguliwa kwa Dusit. Ni jambo ambalo tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu sana, because tumekuwa hapa since January tukishughulika marekebisho kidogo kidogo, ambapo siku leo imefika, leo tumefurahia sana.
We are so, so much excited. We thank God for this day, and it has been a success, and we look forward to the business reopening.
This is a new beginning. We as Dusit, we believe that whatever we start today will be better than what we were before.
We have provided medical support and counseling for staff where necessary to ensure that both physically and mentally well before we all return back to our duties.
Washukiwa sita waliokuwa wamekamatwa kuhusiana na shambulio la Januari 15 waliachiliwa na mahakama kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Leo imekuwa ni sherehe ya kufunguliwa rasmi kwa hoteli ya Dusit D2 Nairobi, lakini kuanzia hapo kesho milango yake itakuwa wazi kwa umma na yeyote ambaye atakuwa na nafasi ya kuja kufurahia vyakula vyao au hata kupata nafasi katika vyumba vya kulala atakuwa radhi kufanya hivyo. Daniel Mule, NTV.